KTN News. Get the whole story.
Mtazamaji, ikiwa imetimia saa 6:05 saa za Afrika Mashariki, natumai unaendelea vyema popote ulipo. Tumeingia kwenye sehemu ya jarida na hii leo mjadala kama nilivyokuwa nimekueleza kwenye hapo kwenye utangulizi ni kwamba tunaangazia masuala mbalimbali ambayo tunashuhudia nchini, ikiwa ni swala kuhusiana na utata wa shilingi bilioni 15, ikiwa ni swala la ukame. Kuna mambo mengi ambayo tunashuhudia yanaendelea kujiri humu nchini. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio ninao wageni wawili. Karibu nami ni Edwin Mugo ambaye ni mbunge wa kutoka eneo la Othaya, Mathioya. Karibu sana.
Asante sana Agnes.
Tunaye pia Eric Janganya, yeye ni mtaalamu wa maswala ya uchumi na uongozi.
Naam.
Karibu sana kwenye studio.
Nashukuru Agnes.
Mjadala leo kama jinsi mmesikia ni kuhusiana na mustakabali wa taifa, State of the Nation. Kuna mambo mengi yanaendelea kuchipuka kila uchao. Kwa hivi sasa tunatarajia kutoka mwendo wa saa 7 hivi kiongozi wa Azimio Raila Odinga atakuwa anatoa mwelekeo kwa wafuasi wake kuhusiana na iwapo maandamano yatafanyika au la. Pia hilo tutakuwa tunaligusia, lakini mwanzo kabisa, kwa alama 1 hadi 10, serikali ya Kenya Kwanza unaipatia alama ngapi?
Mwanzo kabisa asante sana kwa kutukaribisha huku kwa studio. Kwangu ile alama naweza patia serikali ya Kenya Kwanza saa hii ni alama 8 kwa 10, 80%. Ya, sababu ukiangalia ile kazi wamefanya kutoka rais achukue hatamu, bado miezi 6 haijakwisha. Tumekuwa na hawa judges wamepata ile viti yao. Hiyo ni kujaribu kutengeneza judiciary. Kuna ameanza housing program. Kila uchao ama karibu kila siku unamuona ako Mombasa, ako Nairobi, ako hata hizi kaunti mbalimbali kama anafungua hizi affordable housing program. Hii nyumba inasaidia wale watu tulikuwa tukifanya campaign. Wale watu tukifanya campaign walikuwa wanaitwa hustler. Hizi nyumba ndio wanajengewa. Unajua nyumba haiwezi jengwa na mwezi moja ama miezi 2 ama mwaka moja. So watu wataanza kuona effect baada ya miaka 2, miaka 3, wakati hustler atakuwa anaenda analipa ile rent ya 3,000 kwa nyumba, na hiyo ni rent to own program ambaye analipa na bado ni kama analipa mortgage. So baada ya miaka 20 hivi, kama vile huko Europe inafanyika, anakuwa mwenye hiyo nyumba inakuwa, anakuwa ni yeye mwenye hiyo nyumba.
Haya, kutakuwa unatueleza iwapo hilo ni swala ambalo lingefaa kupewa kipaumbele badala ya kuanzia kwanza kushusha gharama ya bei za kimsingi na haswa bei ya chakula. Kwako Eric, unaipa alama ngapi?
Agnes, nashukuru kwanza kwa mwaliko. Na mimi kama Mkenya wa kawaida ambaye naangalia vile serikali imefanya kazi, kwangu mimi naweza kusema naweza kuwapa alama 5, asilimia 5, asilimia 50.
3, 5.
Kwa sababu ukiangalia vigezo ambavyo unafaa kuangalia, serikali ikishachukua hatamu, jambo la kwanza ni kuangalia yale mambo ambayo yanaitwa quick wins. Ni shida gani ambazo wananchi wanapitia na ni gani ambazo wanaweza kuzisolve kwa haraka. Kwanza, shida ya mfumuko wa bei, ukosefu wa vyakula, hali ya maisha imepanda. Na ukikumbuka katika manifesto yao ama katika hali yao ya kutafuta kura, kulikuwa na ahadi nyingi sana.
Kwanza, cha kwanza walisisitiza sana bei ya sima.
Ahadi nyingi sana. Pindi nitakapowekelea Biblia chini, bei ya unga chini, hali ya maisha chini, mafuta chini. Lakini ukiangalia hivyo vitu vyote bado viko juu na bei nyingine zimepanda. Lakini ukiangalia vile ambavyo serikali inajipanga polepole, tunaweza kusema kwa sababu ni miezi 6, wanajaribu, lakini ni asilimia 50. Kuna mambo mengi ambayo wangeyafanya ambayo hawayafanyi saa hizi, na ukiangalia vizuri Ni kama serikali, ukiangalia deputy president, ukiangalia na wabunge katika muungano wa Kenya Kwanza, wanatia mkazo sana kujibu upinzani mpaka wanasahau kufanya kazi. Naam.
Na kulingana na ahadi ambazo walitoa wakati wa kampeni, je, huenda walikuwa tu ni siasa tu za kampeni ili kujaribu kumvutia yule mpiga kura, ama wakati wamechukua ofisi wamepata kwamba mambo ni kinyume na ya walivyokuwa wanatarajia?
Agnes, unajua wakati walipokuwa wanafanya kampeni walisema hamna lolote katika treasury ya Kenya. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo wanaweza kusema walifika na wakapata ni geni. Walisema serikali ya walikuwa wanaita serikali ya handshake imepora mali ya umma, hamna chochote. Na wakati walikuwa wanapatiana hizi ahadi walijua fika kwamba ile hali ambayo iko pale wanaijua. Na ikikumbukwa hii serikali ambayo ipo sahihi, Rais William Ruto alikuwa ndiye naibu wa rais. Na ukiangalia mfumo wetu wa serikali ni kama alikuwa ameisimamia nusu ya serikali. Kwa hivyo hakuna jambo jipya ambalo amelipata.
Alikuwa ameelewa mengi kuhusiana na jinsi serikali ilivyo.
Alikuwa ameelewa mengi sana. Kwa hivyo ni tuseme tu ni kwamba kwanza kabisa kuna siasa nyingi wakati wa transition, na nashuku hiyo ndio imewaderail katika achieve ile manifesto yao. Yeah.
Nikirudi kwako mheshimiwa, sijui kama huenda labda hizi siasa ambazo zinaendelea na kukaa ni kama upande wa upinzani unasukuma serikali sana, huenda ni changamoto ambayo inafanya serikali hata ni kama kidogo imesahau majukumu yake, hasa kuhusiana na jambo ambalo linamguza sana yule mwananchi wa kawaida kila uchao, ikiwa ni bei ya chakula, ikiwa ni bei ya mafuta, maisha yanaendelea kuwa magumu kila siku.
Wapinzani wanafanya kazi yao na hiyo ni haki yao ya kukosoa serikali.
Lakini pia serikali tunaona wanajibizana na upinzani.
Hiyo unajua wapinzani wakileta maneno pia serikali inafaa ijibu, lakini cha muhimu ni kuangalia sana ile mambo hii serikali inafanya, sababu mimi ni wa Kenya Kwanza na naweza kuambia kuna kazi mingi sana tunapanga. Sasa hii zile vitu tunaweka ni zile zinaitwa kwa kimombo strategies. Unajua tukisoma shule unaweka strategy, alafu unaweka process ya hiyo strategy na matokeo huwezi iona immediate, unaiona baadaye. Kwa mfano sasa hii tunaleta bolea fertilizer imeletwa na ile bei kidogo, ile subsidized prices. Hii fertilizer inaletwa sasa hii, matokeo watu wataiona sasa hii, utaiona.
Lakini kile ambacho ni kukatiza kidogo kabla ya hiyo mbolea kutumika, kwa sababu kwa sasa hata haitumiki kwa sababu hakuna mvua. Kabla ya hiyo mbolea wakati huo kufika kwamba itatumika, wakulima wapande na hata wavune chakula kiwe tayari. Kabla ya hapo ni kwa nini serikali haimsaidii mwananchi hata unga uende chini?
Sasa unajua hii bolea tukileta hapa hii inaitwa strategy. Juu tunajua mvua itanyesha. Mvua itanyesha kama huko kwetu Mathioya na pande za huko Nyeri, pande za huko Bomet, huko za huko Nyandarua. Unajua sasa sisi ni wabunge tunaenda huko mashinani. Huko washaanza kupanda. Ile mahali yenyeshi ni hapa Nairobi na mahali nyingine. So mvua imeanza kunyesha.
Na hakika sehemu nyingi hazinyeshi mheshimiwa.
Lakini huko kwetu washaanza kutumia ile bolea. Sasa ile tunaleta hapa tuna strategize ili wakati mvua itakuja hatutaanza kwenda hizo nchi za ng'ambo kuanza kuleta hii fertilizer. So hii baada ya mwaka moja miaka mbili watu wataona hii bei ikianza kushuka. Lakini tukienda mambo ya bei ya unga, wakati Rais William Ruto alichukua serikali, bei ya unga ilikuwa shilingi 250, sijui shilingi 230. Sasa hii bei ya unga ni 180. Kwa hivyo
Lakini bado hiyo ni bei ya juu.
lakini tumeanza kuona results. Tumeanza kuona results. So yani ni maneno, hii maneno inafanyika polepole. Nikienda vitu zingine tunafanya kwa serikali, especially kwa mambo ya hustler. Serikali waliweka Hustler Fund. Hiyo ilikuwa ahadi serikali ya Kenya Kwanza walikuwa wameambia wafuasi ama Wakenya wakati watachukua hatamu kwamba wataleta hii Hustler Fund. Hii Hustler Fund mimi na wewe Agnes pengine haijatusaidia sababu ni pesa kidogo, lakini Kuna wale watu wanaitwa Wanjiku wako huko chini. Hii pesa inawasaidia sana hao wakulima wadogo hawa. Badala ya kuchukua pesa kwa Fuliza, unakuwa yani unalipa mara mbili ama mara tatu. Hii unalipa na riba kidogo sana. Na watu wamechukua kama saa hii wakati huu tunaongea, Wakenya wamechukua 25 billion ama bilioni 25 na imewekwa 50 billion. Na unajua juzi serikali imeweka hiyo inaitwa limit, sijui kwa Kiswahili niseme inaitwa kiwango.
Kiwango.
Kiwango imepanda. Sasa hii inaenda mpaka 200,000 kwa hizi biashara kidogo kidogo. Hivi ndivyo tu, hivi hii ndio wakati sisi tulikuwa tunafanya campaign, tulikuwa tunasema huyu mkulima mdogo lazima aangaliwe, sababu sasa hii kuna watu wa Shylock, ukichukua 200,000 baada ya wiki mbili unalipa ikiwa 500,000. Sasa hii unalipa na riba kidogo. Hizi ni zile mambo tunafanya, zile zinaguza mwananchi wote wa hii Kenya. Aidha ulichagua Kenya Kwanza ama ulichagua Azimio. So hiyo ni kitu moja tunafanya. Ukiangalia juzi serikali ya Kenya Kwanza imeajiri walimu 40,000. 40,000 au si walimu kidogo. Na hii
Lakini bado ikilinganishwa na hitaji ambalo lipo hawatoshi.
but remember, kumbuka ile serikali ilikuwa awali haikuwa inaona hiyo maneno. Sisi tumeanza kuona juu tunataka kutengeneza masomo, na hii ni kuanza tu. Hawa 40,000 tuko sure na ama tuko na hakika wakati wa bajeti hii inakuja ya mwezi Juni ya hii mwaka ingine, sababu unajua hii serikali ilikuwa ishapangwa na wale walikuwa. Sasa sisi hii maneno yote tunafanya na kitu tunaita supplementary budget. Hiyo ndio tunajaribu kutengeneza nayo. Lakini sasa ile serikali hasa itakuwa ya Kenya Kwanza ni hii bajeti mpya inaanza Julai 1st mpaka mwisho hiyo mwaka, na huko ndio tutaongeza walimu ili ile kiwango ikue sawa, one teacher per the pupils. So hii maneno yote tunaangalia, so tunaangalia maneno ya masomo. Unajua rais amefanya kitu inaitwa Presidential Working Party Reform. Kuna komiti ametengeneza. Tunataka kutengeneza mambo ya HELB, hii mambo ya funding ya university, tuhakikishe wale watoto wa mahasla wale wanaenda public universities wao wanalipa pesa kidogo na wanakaa shule.
Haya, kabla ya hata yale, kwa sababu jinsi unavyoelezea kuna mipango mingi ambayo mnapanga na bado tutaendelea kufuatilia kuona iwapo utekelezaji wake umetoa matokeo.
Yeah.
Tuzungumzie hili swala la Hustler Fund, fedha za hawa mahasla. Wewe ni mbunge na ulichaguliwa na Wanjiku kutoka eneo bunge la Mathioya ili umwakilishe na hata umfahamishe na kuhakikisha kwamba wakati utakapokuwa unamalisha kipindi chako cha miaka 5 maisha yao yako pazuri ama afadhali kuliko jinsi ulivyoyapata. Hizi fedha za Hustler, kuna mifano ama kuna kisa kutoka eneo bunge lako ambapo utaeleza kwamba imesaidia na wapi na kwa kiwango kipi?
Sasa kama siku ya Monday, Jumatatu nilikuwa huko ground, tulikuwa tumeenda kulaunch basari na pia kupatia wale watu wasiojiweza, people living with disability, tulikuwa tumeenda kuwapatia wheelchair. Kulikuwa na testimony mingi, especially wa mama boga. Juu hapo kuna soko kubwa inaitwa soko ya Kiriaini, wanasema uende ushukuru rais sababu ya hii pesa. Beleni tulikuwa tunachukua 1,000 ama 2,000 kwa Shylock, jioni unarudisha ilikuwa 1,500. That is already 50% ama 50% one day. Sasa Hustler Fund sijui unalipa riba ya 3% ama 5% mwezi mzima. Na pia hii Hustler Fund iko na savings. Unajua ile nini, our culture ya savings huku Kenya iko chini sana. So watu sijui mtu haweki pesa, unapata mimi na wewe tukiretire tukirely na hii NSSF unapata huko na 70,000 na umefanya kazi miaka 30. Hiyo pesa unajua unakufa haraka sababu ya stress. Hiyo pesa hata huwezi hata miezi 2 ama miezi 3. So hiyo Hustler Fund inaleta hii mambo ya savings. Savings na Kiswahili ni ile kuweka pesa akiba ya maisha hiyo ya baadaye.
Kuweka akiba.
So inaleta hiyo mambo ya savings na pia imeinua mkulima mdogo. Na Mathioya huko tuko na ushahidi mingi sana.
Haya, nikirudi kwako Eric, wewe kama mtaalamu wa masuala ya uchumi, hizi fedha zimeimarisha maisha ya huyu mwananchi wa mapato ya kiwango cha chini, huyu mfanyibiashara mdogo, kufikia hadi sasa tulipo, je, zimeleta afueni?
Yeah.
Kusema ukweli, hii serikali ambayo inajiita ya hasla sio ya mahasla. Ukiangalia hii ambayo wanaita Hustler Fund, wakati wakifanya kampeni walisema kwamba watapatiana fedha bila riba.
Kweli
Ukiangalia saa hii kuna interest. Jambo la pili, walisema wanataka kupatia wananchi fedha ambazo zitawasaidia kuinua hali yao ya kimaisha, sio pesa ya kununua unga ya kukula leo alafu kesho hauna chochote chakula. Serikali ya William Ruto na UDA, mbunge nimemsikia akitaja mambo mengi sana, lakini
ni ya Kenya Kwanza
siasa na utendakazi ni tofauti. Ukiangalia saizi bado wanaendelea kutoa ahadi juu ya ahadi nyingine. Hali ya maisha bado iko juu. Zile ukiangalia, amezungumza juu ya kuongeza walimu katika shule za sekondari na shule za msingi, lakini wale walimu ambao wameajiriwa hata hawana mafunzo ya kufunza lile darasa la JSS.
za msingi.
Wengi ni vijana wadogo na huwa tunazungumza transition ya kutoka grade 6 kwenda grade 7. Agnes, ukiangalia sasa hata wabunge bungeni, hata huyu mbunge wa Mathioya anajua watu nyumbani huwa wanateta sana kwa sababu kuna shida kubwa. Madawati hayatoshi, madarasa hayatoshi, walimu hawana mafunzo. Kwa hivyo kuna
Baadhi ya wanafunzi bado kuna wale ambao wanasomea chini ya miti.
ambao wanasomea chini ya miti, wengine hawajaingia. Na hata niliona waziri wa elimu Bwana Machogu akisema juzi wanajaribu kutafuta njia za kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaingia kwenye mashule. Kwa hivyo mimi nikiangalia jambo kama housing sio priority, sio jambo ambalo lingepatiwa priority katika investment ya fedha za serikali kwa kusaidia shida ambayo imetokea kwa mambo ya mfumuko wa bei na hali ya maisha vile ilivyo. Ingewezekana, mimi kama mchumi ninasema ile approach walikuwa wanasema ya ku subsidize production na kuacha ku subsidize
Consumption.
consumption. Unajua katika Agnes, katika ili jambo ambalo wanasema kwamba wametoa fedha ambazo zilikuwa zimewekwa katika kuhakikisha kwamba bei ya unga imeshuka, lakini wanatoa subsidy, lakini wanatoa shilingi 500 kwa huyu Mkenya wa kawaida ili anunue unga ambao bado uko kwa bei ya juu.
Subsidy, ruzuku.
Ni sufuri tu, hakuna, ni zero sum. So mimi ninaangalia kwamba serikali ya Kenya Kwanza wanahitaji kuketi chini, waangalie, wawache kuangalia theory ya economics, waanze sasa kuangalia practically ni masuala gani ambayo wangeyaangazia ama wangeyapatia kipaumbele ili kuleta afueni kwa mwananchi wa kawaida.
Naona mheshimiwa hakubaliani nawe kabisa.
Yeah, sikubaliani na yeye kwa sababu kadhaa. Moja ni wakati unasema ati nyumba si priority, eh? Ama nyumba si haifai kuwa hapa juu. Mimi na yeye Agnes na yeye tukitoka hapa leo lazima ukae kwa nyumba. Nyumba ni basic need, eh? Chakula, unakumbuka hii ilikuwa ile lesson 101 ile ya tukianza huko secondary, primary. Chakula, shelter, clothing, hizi vitu ni basic need. Na ndio unaona William Ruto kama rais anaanza kuangalia kwanza basic need, na ndio unaona tuna subsidize production, Ili tukue food sufficient ama tukue food secure. Hii maneno ya ati una subsidize food consumption, hii hakuna mahali itatupeleka kama nchi.
Lakini Agnes, kinyume na mheshimiwa anavyosema,
Wacha mheshimiwa maliza kauli yake.
Sasa tukitoka hapo, ukiangalia ile pesa sisi wa Kenya wengi tunalipwa hapa karibu 30% ama karibu asilimia 40, 40% inaenda kwa nyumba. Inaenda kwa nyumba, unaenda kulipa rent, unalipa rent ya nyumba.
Kwa hivyo tukikosa kujenga nyumba ya bei rahisi, tutakuwa tunasaidia hustler vipi? Hiyo ingine, sisi wote hatuwezi toshea maofisi. Mimi niko na bahati, watu wa Mathioya wamenipatia kazi, wamenipatia contract, then nikapewa bunge. Wewe umepewa na KTN, unajua pia amejipanga. Lakini Wakenya wengi huku wako jua kali. Na ndio unaona tunajaribu hiyo mambo ya hustler, kuwapatia pesa kidogo, pesa kidogo. Huyo mtu ni yule mtu anatengeneza 1000, 2000 kila siku, na hiyo pesa ni revolving fund.
Lakini pia nikigusia hapo kwa huyu mwananchi ambaye yuko kwa jua kali, ambao ndio wengi wanaendelea kulalamika, wanaona kwamba tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipochukua usukani maisha yanaendelea kuwa magumu sana. Labda huenda ni walikuwa na matarajio ya juu sana, ama ni vipi, Eric?
Sio matarajio ya hali ya juu. Agnes, serikali ya Kenya Kwanza shida ambayo wako nayo ni kutokuwa honest na wananchi, kwa sababu mimi mheshimiwa anasema ati huko mashinani Mathioya, mimi huko mashinani Kisii ambako natoka, wakati kuna kama saizi kuna shida ya njaa pale, unaweza hata kwenda kwa jirani na ukaomba. Hapa Nairobi ambapo nilikuwa nawania ubunge hapa Embakasi Kusini, hao watu afadhali hata aishi, afadhali hata alale kama amesimama, lakini bora apate kitu ambacho ataweka kwa tumbo yake. Kwa hivyo mheshimiwa akisema unataka kujenga, na pale ambapo wanajenga, kitu cha kwanza huwa wanafanya ni pale kwa informal settlements, wanaenda wanatoa watu, wanachukua zile sehemu ambazo ziko na informal settlements. So kitu cha kwanza lazima utafute makao mbadala, alafu kisha hizi nyumba zitachukua kama miaka 3, 4, 5 kujengwa. Kisha zikishajengwa, hawa wakazi ambao hawana uwezo hata wa kuwa na chakula mara tatu kwa siku, wanatarajiwa wao wakilipa fedha fulani kila mwezi. Ile rent ambayo, kodi ambayo wanalipa saizi pale mtaani ni kama 1500, 2500 mwisho. Lakini ukiangalia the lowest, ile ya chini kabisa ambayo wanaambiwa watalipa ili baada ya miaka kama 15 ama 20 wapate zile nyumba ziwe zao, ni ya chini kabisa ni kama 7500. Bado hawa wakaazi wa vitongoji duni hawataweza kulipa hiyo fedha. Kwa hivyo sisi, mimi nikiangalia vizuri ni sawa, kwa sababu tuko na shida ya housing, lakini tuangalie vitu ambavyo serikali inafaa kuvipatia kipaumbele. Especially serikali ya Kenya Kwanza inafaa kujua kwamba sasa wako serikalini, hata kama upinzani wanasema hawatambui, lakini wako serikalini, wako serikalini. Mambo sasa ya kuzungumzia awamu ya 4 ya serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yanafaa yakwishe. Mambo ya kuzungumzia mara kulikuwa na ubadhirifu wa mali, kulikuwa na hili, kulikuwa na lile. Sasa waanze kuambia wananchi watafanyaje, kwa sababu mheshimiwa amesema ati fertilizer imepeanwa. Ukweli umemuuliza, ukweli ni kwamba watu wengi, wakulima wengi, mimi ni mkulima, hawawezi kutumia hiyo mbolea saizi. Mvua ile imenyesha, bado unyevu haujaingia kwenye udongo, mpaka wangoje mpaka karibu wiki 3-4 wa mvua kunyesha ndio wapande. Pia kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ama wanasema climate change, ile mvua ya huu mwaka pia imetarajiwa kwamba haitafikia ile kiwango ambayo itasaidia mimea kumea vizuri, Itakuwa ya kiwango cha chini.
Itakuwa ya kiwango cha chini.
Kwa hivyo hata kama wamepeana hii fertilizer ama mbolea, bado tunatarajia kwamba wakulima, mazao ya mwaka huu hayataweza kufikia kile kiwango ambacho tunahitaji.
Haya, tumeangazia na tumeona kwamba chakula muhimu, nyumba pia muhimu. Kwa hivyo lakini yote serikali inafaa kusawazisha ili isiinue upande huu upande mwingine uende chini. Kufikia hapo, mtazamaji, tunachukua pumziko fupi, usiende mbali. Baada ya muda usio kwa mrefu tutaendelea na mjadala wetu kuhusiana na mustakabali wa taifa.